Somo ambayo mimi nimefundisha hapa ni swala la uongozi na utawala. Alafu nimefundisha masuala ya haki za binadamu katika uongozi, nimefundisha haki za mama na mtoto, haki za watoto, na hasa baada ya sisi kuingia kwenye ule mkataba mpya wa mtoto wa kimataifa. Mjadala ambao ulienda sana kwenye asasi za kiraia na ukasaidia sana kupata sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Sheria nyingine ambayo ilitokana na wanaharakati na mafunzo ni ile sheria ya makosa ya kujamiana, Sexual Offences Act. Moja ya matokeo ya kazi ambazo nimeshiriki na nimeona matunda yake. Nilianza kama mjumbe wa bodi miaka ya 90 katikati mpaka miaka 2000 mwanzoni. Alafu nikaanza kama mwalimu kuanzia 1996 nadhani, na mpaka sasa bado ni mwalimu wa muda, wanaitwa associate trainer. Ni mambo ambayo nimeandika hapa na nitaomba kuzungumza, nikasema kwamba uongozi na utawala ni mambo mazuri sana kufundisha, lakini wakati mwingine magumu sana kutekeleza. Yaani unapofundisha unawaambia watu ni kama kuhubiri. Wahubiri wengi wanaambia watu msifanye hivi, msifanye hivi, msifanye hivi, lakini vitu vile vile wao wanavifanya. Na ukiwauliza kwa nini wewe unafanya vile vitu ambavyo unawakataza watu, inaweza kuwa ngumu sana kupata majibu. Kitu muhimu sana kwa serikali kuanza kufikiria kuwekeza. Ukiangalia vile vyuo vyetu vingine vya mafunzo ya watumishi wa umma, kile cha Kigamboni, kile cha Dodoma, Hombolo na kadhalika, pamoja na hapa. Sababu hapa pia unapata fursa ya kujifunza kutoka watu wengine wanaofanya kitu kile kile kama wewe. Kwa hiyo nina uwezo wa kuwaelewa watu, wa kusikiliza, wa kujua kwamba huyu anazungumza kutoka mrengo huu, huyu anazungumza kutoka mrengo mwingine, na ninaweza kusawazisha vizuri mawazo ya watu. Pengine sio kwa sababu hiyo tu, kuna njia nyingine nyingi za maisha zinazomsaidia mtu kufika mahali alikofika, lakini kituo hiki kimechangia kwa sehemu kubwa sana. Wana mapinduzi wengi wa Afrika ya Kusini huru walipita pia hapa. Wajumbe wengi wa Tume ya Katiba ya Kenya walipita hapa.